Kwa hiyo karibu sana.
Sawa mzee.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuwa na amani kabisa. Utakuja, kwa hiyo mazingira kama unavyoyaona, sawa, yangu mimi.
Kwa vijana ni mazuri.
Ila tu kazi kubwa ambayo nimekuleta hapa, mojawapo ni kumwongezea hii mchaichai. Kuna midizi huku, sawa? Kuwa tuna
Hayo hiyo mzee, usijali, mimi uleta hapa nifanye kazi, nitafanya kazi kwa moyo mmoja.
ndio mmoja, sawa sawa.
Kwa hiyo hapa kote kwa
Hapa pote kwangu, hii nyumba yote ya kwangu na nyingine ile kule nimeweka wapangaji. Naitwa Tajiri Kasuguru.
hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Du.
Karibu sana.
Haya.
Kuwa na amani. Sawa.
Sasa viatu.
Vua. Mimi vangu visafi havina shida. Zako vua. Na zangu mimi visafi.
Sawa.
Havina shida. Kwa hiyo karibu sana ndani.
Sawa mzee.
Sio naweza kama mama yako mdogo ndani. Sawa. Kuwa na amani.
Sawa.
Sawa.
Sasa viatu hivi.
Viatu achana navyo.
Au hivi huku?
Hapana, hawaibi. Atakuja kutoa mama yako mdogo.
Wezi hamna huku?
Hapana, hakuna wezi. Kuwa na amani kabisa.
Kabisa.
Haya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kijana,
Sawa.
kuwa na amani. Matoto zuu.
Niambie.
Safi.
Karibu.
Niambie mke wangu zuu.
Safi. Nimekumiss wangu.
Kweli? Unifikii mimi.
Karibu.
Asante sana. Matoto zuu. Na safi mke wangu. Na nikwambia acha kutumia pombe. Tumia maziwa, tumia nini, mtindi. Sawa? Kwani kwenye friji maziwa hamna?
Yapo.
Haya, mtindi.
Yapo.
Sasa shida ni nini?
Siku moja moja sio mbaya.
Achana na hivyo vitu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kingine nimekuletea yule kijana ambaye alikuwa anamtaka sana mfanya kazi. Kijana. Sasa mbona umekaa chini?
Mbona hapa mzee pasafi hapa?
Hapana, nyanyuka hapo, kaa hapa juu. Kaa hapa kwenye kochi.
Amna, mimi nakaa tu.
Hapana, nyanyuka, nyanyuka kijana. Kaa hapa. Mbona hapo ulivyokaa sawa, ulivyokaa vizuri? Ehe, hapo ndo sawa. Mke wangu Zuu. Huyu ni yule kijana ambaye nilikwambia nitakuletea mfanyakazi wa kiume. Atakusaidia kusafisha mazingira hapa ndani, nje. Kila kitu kitakuwa sawa. Huyu anaitwa kwa jina la Kautaka. Sawa?
Madam, habari yako?
Kijana, kuwa na amani. Kuwa tu sawa, hana shida, kuwa sawa, hana shida. Unajua vile anavyotumia ndio vinamchanganya sana kichwa.
Sawa sawa.
Alafu nilikwambia kwamba tukifika nyumbani toa kofia yako. Ushanyoa umependeza. Kofia ya nini tena? Tushapitia saluni ushanyoa. Shida nini tena?
Ni sawa mzee.
Utoe uweke huko bwana.
Kofia yangu mimi naipenda sana hii kofia.
Ah, unakaa mtoto wa kiuni bwana.
Basi basi.
Hivi kuna chakula kule ambacho umepika jikoni?
Hapana, sijapika.
Unajua tena njaa sana mume wako.
Basi sawa, ngoja nikuandalie.
Sawa. Napendaga hapo tu mke wangu. Haya.
Yaani ukautaka chakula cha chote kakila. Makubwa haya. Ah, mpaka mboga. Nimeishiwa na nguvu haki ya Mungu. Mume wangu nimeshamwambia sitaki wafanyakazi wa kiume, kataa wafanyakazi wa kiume. Mimi nataka wafanyakazi wa kike, nataka kiume. Ila huyu Mr. Kasugu ndiye atanikoma mwaka huu. Subiri. Mume wangu.
Niambie mama watoto.
Nilishakwambia nitafuta mfanyakazi wa kike. Unatoka huku naenda huku. Leo hii umeleta mfanyakazi wa kiume. Kazi afanye vizuri mume wangu. Nimeenda kukagua kule nje. Hakuna chochote kilichoendelea. Nimekuandalia chakula mle ndani, nimekuandalia chakula. Chote kakila. Ndio.
Ah. Kumbe ni hilo tu mke wangu. Haina haja ya kupaniki. Hiyo ni kijana wetu. Nitamuita, nitakaa naye chini, nitaongea naye. Kila kitu kitaenda sawa. Umeelewa mke wangu?
Sasa basi ala, lakini kazi afanye vizuri. Sio anakula tu, anakula kazi hana. Afanye. Ndio nini sasa?
Ah, sawa. Swala la kula, yule kama unavyojua katoka kijijini juzi tu hapa. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi. Kama chakula kipo, shida nini? Tutanunua mahitaji mengine. Kwani ndani unga umeisha?
Mbaka kidogo.
Ehe, na mchele.
Pia mbaka kidogo. Ndio nini sasa?
Kwani umesahau kama katoka kijijini juzi tu hapa?
Sawa, hata kama anatoka kijijini, basi afanye kazi vizuri.
Nitakupa hela baadaye ukachukua mahitaji mengine. Sawa?
Basi sawa, ngoja nikuandalie kwa kingine.
Si unajua wewe wajibu wako kuniandalia mimi. Mimi nitaongea naye ili afanye kazi kwa uweledi. Sawa? Na yuko wapi kwanza nimpe funguo akanioshe gari yangu. Hebu naomba niitie.
Yupo huko nje.
Niitie niweze kumpa funguo. Akanioshe gari yangu. Yule mimi nitaongea naye, usio na wasiwasi.
KAUTAKA. Wewe KAUTAKA. Wewe KAUTAKA.
Madam. Eva.
KAUTAKA. Nasikia sasa ameanza tabia mbaya. Ufanye kazi kwa uweledi. Eh? Chakula jikoni umekula chote, otipoti ile hivyo kwa kubwa, yote umemaliza yote peke yako.
Mimi bosi nilikuta kapoti pale kadogodogo. Nikamua nile tu
Kwa otipoti kadogo dogo?
kadogo kale.
Otipoti ile kubwa yote umesema kwa otipoti kadogo dogo?
Kadogo kale.
Una tumbo pipa? Ah, kijana. Ah, unakula ise. Haina shida. Mimi sihusu, yani sina sawa. Sina wasiwasi kuhusu chakula. Ila tu sasa nakumbuka uliniambia kuendesha gari unaweza.
Ndio naweza mzee.
Sawa? Hizi funguo naenda kaendesha gari yangu la silver lile. Sawa?
Sawa.
Nataka ling'ae lipendeze lile gari. Maana kesho ni safari kidogo. Sawa?
Sawa.
Naomba ing'ae ile gari.
Sawa bosi. Hata usijali. Nitang'aa gari.
Haya, sawa.
Haya.
Unaweza ukaenda.
Wewe mpango sio na wasiwasi. Nenda kaandae chakula kingine. Sawa? Kapika chakula kingine. Sasa nimekuwa kazi yako ni nini? Kunihudumia mimi. Moja huduma ndo kama hizo. Sasa kitu tunaweza kulalamikia tena.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Hali hii mpaka lini mume wangu? Mimi mume wangu mimi sikufiki. Nahitaji mtoto leo leo. Yaani leo pia yaani nahitaji mtoto leo kesho mume wangu. Lakini ndio hivyo mwenzangu kama hivyo. Mimi mzako na inanitesa sana. Sisi tunaenda miaka mingapi mtoto hatuna. Alafu mimi sijafuata mali zako humu ndani. Mimi nimekupenda wewe. Tujenge familia mimi na wewe. Nahitaji watoto mume wangu. Au unataka ufe? Uniache bila mtoto, ya kuwa na mtoto ndugu zako waje niseme.
Mke wangu.
Au unataka nijifukuze humu ndani? Una mtoto toka, una kitu chochote toka tu hapo.
Hawezi kufukuza. Mke wangu. Hii hali ya mtoto ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na tunapotumia dawa, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Yeye ndio kumuomba, anaweza akatuletea baraka ya mtoto. Na ndio tukapata mtoto mwenye hekima kabisa. Kingine kuhusu kwamba hao ndugu zangu wala hawana shida yoyote, hawezi kufukuza wewe. Na kumbuka kwamba mke wangu anakupenda sana kuliko kitu kingine chochote kile. Kingine, mali zipo, eh? Upate yale matumizi
Napata
humu ndani, auli ambacho unachokitaka wewe.
sana kula, lakini sio kigezo hicho mume wangu.
Sasa kama kila kitu unapata, haya shida gani ambayo nyingine unaipata?
Kama nilivyokuambia mtoto mume wangu.
Nishakwambia, narudia tena, mtoto tumwachie Mwenyezi Mungu, tuzidi kumuomba Mungu, atatupa kila kitu ambacho tunachokihitaji. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa. KAUTAKA. Wewe KAUTAKA.
Na madam.
Njoo.
Na.
Chakula shaandaa. Tuandalie chakula, maneno tuandalie chakula.
Ah, sawa. Ama shida. Ah, sawa.
Mke wangu,
Abe.
najua unanichukia sana ndani ya miezi miwili hii, kwa sababu bado dozi yangu haijakamilika kuisha, ila natumaini kwamba ndani ya siku chache ambazo zimebaki nitamaliza dozi yangu na utafurahia show kama zamani. Ninakuahidi hilo mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona kama hii saa nimekuelewa kama ya kinyonge. Unaona, kwa hiyo
Boss. Chakula hiki. Na nadhani hapo tayari.
Oh.
Chakula bila maji.
Nilisahau tu. Nilisahau. Naenda kuchukua.
Mbona mimi sikuelewi? Yaani kazi anazozifanya hazieleweki kama hivi anatoa chakula bila maji ndo nini?
Lakini haya yote lakini nataka wewe. Hivi mke wangu Zuu, endapo wewe ungenyanyuka leo na chakula kuniletea hapa, yangetokea haya yote? Eh? Huyu kazi yake sio kuleta chakula hapa, sio kunanalia mimi. Kazi yake yeye ni kukata majani kule nje na kumwagilia zile bustani.
Mimi ndio maana kwamba nitafanya kazi wa kike. Mfanyakazi wa kiume mimi simpendaji sana. Siwapendi kabisa, haeleweki na hawaelewi.
Yaani akija mfanyakazi wa kike humu na mdokoa.
Sawa.
Ndio maana nimeleta mfanyakazi wa kiume.
Sawa, fanya vizuri. Nikomoa, fanya.
Sasa kuleta mfanyakazi wa kike ni kidokoa sasa ni sawa?
Mimi naenda nikuchukua tu maji naleta hapa. Wala hata nina shida.
Nenda bana.
Sasa unamfukuzaje hivyo? Mimi kajua ndio utanyanyuka, unafuata maji utaniletea hapa.
Sasa kazi yake nini humu ndani?
Kazi yake ni kufanya usafi huko nje, amwagilizie maua, kaoshe gari, akate kwenye gari mpaka katikati majani. Unafuta uta aite chakula kwa mwanamke huyo. Ndio sasa tuambia tangu zangu za ndani akafue sasa. Ili ufurahie. Hizi zote kazi yako wewe.
Sawa bana.
Kachukua sasa maji wewe, mpaka aite maji yeye mfanyakazi wa kiume. Kachukua maji wewe niletea hapa nayo ni ile. Au jai kumi ushakula mwenzangu.
Tushaanza bana.
Sio kwanza maneno. Yaani kila siku tuongee, kila siku tuongee jambo moja. Yaani kwa siku hizi bwana, hawaeleweki yani.
Karibu shoga yangu.
Asante mwaya, yani hapa nimechoka hoi. Nilichokipanga hata hakijafanikiwa shoga yangu.
Kipi hicho?
Wewe kwa unadhani mimi kuvaa kofia kupenda, mimi navaa kofia.
Ndio nashangaa leo. Pole.
Nimepanga vizuri shoga yangu, niende nikasuke, nikitoka huko saluni nipitie hapa. Dada, picha inaanza, nimefika pale kwa huyo msusi. Kwanza nimemkuta kanuna. Na lile domo fanya kama unamuona.
Pole.
Yaani kanuna acheki na wowote. Nilivyoona tu ile hali nikasema hapa nikisema nisuke leo nitabadilishwa sura. Nimeaga bila kupenda.
Madam, juisi ya mgeni.
Sasa mtoto ulikuwa wapi? Mpaka mgeni wangu kaja mpaka atakaondoke.
Nilikuwa nina kazi nafanya sasa. Sikumuona mgeni ndio nimemletea hii juisi.
Oya mnazo wewe kumbe wewe. Mgeni wangu hataki juisi. Peleka ndani. Mgeni wangu ana shida na juisi yako. Peleka ndani.
Haya.
Udugu.
Niambie.
Umemtoa wapi huyu?
Mume wangu kaniletea nini mfanyakazi kutoka kijijini huko.
We, yule wa kijijini.
Ndiyo.
Kijiji gani? Mbona kaka namuona?
Nitasimuelewa muda mwingine mzee.
Umuelewi. Kijana wa 2000 huyu bado anaita damu changa. Wewe. Hivi ulimuuliza hata miaka yake? Kwanza mzuri.
Kweli.
Yaani sio mrefu sio mfupi. Mtoto anachezea humo. Wewe unafeli wapi? Yaani pale ndo kanywa kwa 2000. Sura inaita. Ukampeleka Sinza yule. Kaenda akamzingatia engo super black. Wewe unafeli wapi? Mbona bado mshamba wewe? Alafu mimi nikupo nakuona mjanja wewe.
Shoga yangu. Mimi nampenda mume wangu.
Wewe tumbo tumbo.
Huyo shoga yangu ndio mume wangu.
Ana uzuri gani kumzidi huyu mtoto wa 2000? Wewe chelewa chelewa. Sasa hivi mimi naliingia jimbo lile.
Achana naye bana shoga yangu.
Ila mimi kweli nishakupa.
Shoga yangu mzee nitakuwa nishauri kitu.
Haya, kitu gani?
Mimi shoga yangu mimi mume wangu simuelewi ujue.
Kafanyaje?
Shoga yangu sio tuna mwana ukiwa kwenye ndoa ndugu yangu kuna ile haki ya ndoa ile. Sipati sawa sawa.
Kweli wewe amnazo. Sasa kama haki ya ndoa ipati sawa sawa na ndani kakuletea kijana, unafeli wapi? Kwanza yupo maana naongea kwa sauti.
Mimi ndio kashana zake huko.
Yaani haki ya ndoa akupi, una kijana mzuri kama vile damu inaita.
Alafu unamfokea fokea. Wewe
Mimi nampenda mume wangu sana, ndio hivyo mume wangu kazi haiwezi vizuri.
utakufa mgumba dada, mayai unayo.
Kwa shoga yangu unanishaurije?
Hapo sasa hivi dili vizuri na hindi changa lile. Mtoto bado mteki. Unanisikia mwali wangu?
Nimekuelewa. Hapo sasa nimekuelewa shoga yangu, nashukuru.
Yaani uende naye sawa. Unajua watoto wa vijijini wale wanakula.
Mke wangu,
Labda.
kama jinsi nilivyokuambia jana pale chumbani, sawa? Kila kitu kitaenda sawa. Ila safari yangu ishawadia.
Sawa mume wangu, ondoa shaka.
Na hii leo nataka sasa nikuage rasmi kwamba nataka niwahi ndege ya saa 8. Sawa? Nachohitaji kikubwa, uishi na kijana wa watu vizuri. Sio nimesafiri tena huku nyuma uanze kumsumbua, kumpiga, kumtukana. Hiyo hicho kitu akinipigia simu sitopendeza nacho. Sawa? Kwanza yuko wapi huyu kijana naweza kumwaga?
Mimi sijui kwa kujikoni siku hapo.
Hebu naomba niitie mama.
KAUTAKA. Ameenda. KAUTAKA.
Na madam.
Mbona upendeza sana hivyo?
Ah, madam.
Ha?
Madam ndo ambaye ameninunulia hii.
Wow. Siku hizi umeanza kuelewana na kupendana kidogo. Nafurahi sana. Hivi ndio inavyotakiwa sasa. Kaa, kaa.
Ah, sawa sawa.
Yaani nimevurugwa jinsi ulivyopendeza. Sogea huku, mbona niogopa? Sogea. La, kweli leo umeng'aa. Mke wangu Zuu.
Abe.
Hivi ndio inavyotakiwa. Sawa? Na
So mbona hata saa hii madam ndo ambaye ameninunulia.
Ha? La, see.
Saa nzuri sana. Madam, asante.
Mke wangu, hata kama nikiondoka, naomba upendo uwe hivi hivi, tena kizidi zidisha zaidi.
Aba.
Sawa?
Sawa, kwa hilo ondoa shaka mume wangu, nimekuelewa vizuri.
Alafu kwa fulani nilikuwa nayo leo jinsi ilivyompendezesha, nitachukua pale kama 200,000 hivi mpe akaendelee kufanya matumizi mengine.
Hilo halina shida mume wangu, nitampa.
Nasikia raha sana.
Yeah.
Madam, umefuta nini huko?
Tulia, tulia.
Ah, hii fai.
Nyamaza.
Madam, hii fai, acha.
Nishakwambia tulia.
Zuu!
Abembe.
Hii chai leo kapika nani?
Nimepika mimi.
Una uhakika?
Ndiyo, nimepika mimi. Kwani vipi baba?
Maana ni tamu sana.
Baba, hiyo ni tea masala.
Tea masala?
Ni tea masala ya Kazinduki Food Product.
Wanapatikana wapi hao?
Anapatikana Kibamba Chama mkabala na kituo cha polisi.
Ni sisi Kazinduki Food Product. Jipatie bidhaa bora ya viungo vya chakula kutoka kwetu kwa bei rahisi na nafuu kabisa. Dazen kwa 240,000 tu, nusu dazen kwa 22,000 tu, carton kwa 12,000 tu. Pia tunafanya delivery mikoani mote mwa Tanzania.
Yeah.
Madam, mfuta nini?
Tulia, tulia.
Ah, hii fai.
Nyamaza.
Madam, hii fai, acha.
Nishakwambia tulia.
Asante sana dada.
Karibu sana hapa nyumbani.
Asante. Vipi lakini mnaendeleaje hapa?
Si hatujambo, tunamshukuru Mungu, uzima upo. Za huko nyumbani.
Huko sio kubaya, ni kwema kabisa.
Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kaleta heri zake.
Amina.
Hata wifi yako kipindi natoka, nimwacha akiwa na furaha kweli kweli.
Amina.
Ila ile kazi ambayo mlinipatia ya kumtafuta
Yule mdogo wetu KAUTAKA.
ya
Ehe, imekuwaje kakaangu?
nimepambana kweli kweli, nimempata.
Asante Mungu jamani, ashukuriwe Mungu. Akora mkama, akora Mungu, asante sana. Kwa kweli familia ni mwanaume.
Yaani umeona dada?
Asante sana.
Kwa kweli Mungu amepanga apatikane, akapatikana kweli.
Jambo la heri kakaangu. Je, nyumba ni familia, mwanaume ni ndo familia, mwanaume ndo kila kitu ndani ya familia. Asante sana kakaangu.
Asante sana dada.
Asante sana, umepambana sana. Mdogo wetu amepatikana tena.
Ya dada.
Jambo la heri.
Ila nilikuwa na jambo lingine.
Jambo gani tena kakaangu?
Dadangu jana nimepita hospitali.
Sawa.
Kwa hiyo daktari wangu nimepima jana, nimekuta tena bado ile kansa inazidi kunitafuna. Na nimebakisha ndani ya wiki 2 katika uhai wangu.
Mungu wangu jamani. Linaisha hili linakuja tena hili. Kakaangu aisee. Inaumiza sana.
Hamna jinsi dada, yote ni mipango ya Mungu.
Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu, anaweza akatusaidia, lakini hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Ila mke wangu ni kweli kabisa. Hata mke wangu pia nilikuwa naongea naye. Kwa kweli nilikuwa sana nafanya kumbembeleza Asiweze kujisikia vibaya. Ilibidi nimshawishi ili akubaliane na mimi. Namwambia natumia dawa, baada ya kumaliza dawa basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa kweli nilikuwa nampa tu moyo, lakini sio kweli, haiko hivyo. Mimi tena siwezi nikazaa tena. Kwa hiyo kwa sababu ya kuweza kumpa nguvu mke wangu asijisikie vibaya, ibidi nitamke vile, lakini kwa kweli nilikuwa naumia sana.
Mwenyezi Mungu atasaidia kakaangu, usiseme hivyo.
Dada.
Atatusaidia, atatupigania kwenye hili na tutapita.
Amina, amina dadangu. Ila mimi kama nilivyokuambia na safari ya kikazi.
Sawa.
Kwa hiyo kingine kuja kuaga hapa.
Sawa.
Nimepigiwa simu ya dharura, naelekea kazini.
Sawa.
Kwa hiyo utakapokuwa unakaa hapa usiwe unajisahau sana kwenda kumwangalia wifi yako nyumbani.
Hilo limekwisha kakaangu. Yaani kwenda pale nyumbani ni chafu sana. Nitakuwa naenda mara kwa mara. Pale ni kwetu.
Sawa kabisa. Na
Vipi shoga yangu?
Fresh tu.
Mambo mengine?
Niko poa.
Siku mbili tatu.
Niko poa, labda kazi. Kazini kwangu pananisumbua sana.
Kazi tena nini shida?
Tatizo bosi, yani nikifanya kazi kunilipa mpaka nizungushe, mara nitakupa kesho, mara kesho kutwa, mpaka unachoka. Sasa mimi natamani tu niache ile kazi.
Kwanza pole shoga yangu kwa hilo.
Asante.
Sasa kwa hiyo utaendelea na kazi pale hapo hapo au?
Mimi nataka niache tu huko. Basi nitafutie basi kazi.
Okay, basi usijali, nitakutafutia shoga yangu, sawa?
Sawa.
Ukautaka?
Naam bosi.
Unaenda wapi?
Naenda kufua nguo hizi.
Naomba hizo nguo zirudishwe ndani. Nitafua mwenyewe.
Amna, mimi nitafua tu.
Naomba unisikilize, naomba nguo urudishe ndani, mimi ndo nitakayefua.
Sawa.
Haya sawa.
Wewe tena?
Nini?
Ha? Wewe utafua yani?
Nafua.
Zula wewe. Kwa nini umemwajiri sasa?
Siku 100 kumsaidia sio mbaya.
Sawa. Sijakuzoea lakini ukiwa hivi.
Kwa sasa hivi ni zoe tu. Ninavyokuwa sasa hivi, mambo ni hivyo hivyo. Zamani achana navyo vyote.
Sawa, utafua.
Sawa bwana, haina shida.
Hello, hello darling, mi huku sipo shwari, na ugusa ugusa umande, na mvua ipo mbali. Wewe hapo, wewe unaniwezaga, wewe hapo, wewe unaniwezaga, baibu.
Kautaka. Kautaka.
Bora.
Naomba uingie ndani.
Bora.
Naomba uingie ndani.
Asante.
Mwana umenisusa toka siku ile.
Si kwa maana natafuta kazi.
Shoga yangu, sema kwamba nitakutafutia kazi jamani au?
Sasa nitakula nini huu muda wote? Jamani hadi leo wiki.
Sawa, usijali. Shoga yangu, kwa nataka nikwambie.
Niambie.
Si umemwona yule mfanyakazi wangu?
Uliomsaidia kufua?
Si unajua nishampenda.
Usiniambie. Mfanyakazi wako ndani unampenda. Afu atakupeleka wapi yule?
Yaani si nikwambieje, sijawahi kupata mwanaume kama yule.
Lakini si una mume dada?
Sawa, nina mume, sikatai.
Wewe dada.
Yaani
Kwa umeanza kumtamani mfanyakazi wako jamani?
sio kumtamani, ndo nishampenda hivyo. Yaani laiti ingekuwa ni mume wangu, ningeenjoy sana. Sikufichi, yaani ningeenjoy, yaani ningejua, ningeona maisha nimeyapata. Yaani si nikwambieje shoga yangu, hivi unajua nahisi unanielewa hiyo. Mbona unashangaa?
Nakushangaa wewe.
Ndio nakwambia ni sijapata mwanaume kama yule. Yaani mwanaume yuko so yaani ni basi nikwambieje? Yaani ana balaa kitandani.
So sweet. So sweet. Na huyo mmeo?
Mume wangu atakigundua haina shida sababu hana kazi, hafanyi kazi vizuri.
Kisa mfanyakazi wa ndani ndio maana leo unasema hivyo eti.
Mimi ndio naojua shoga yangu, mimi ndio naomjua mume wangu na ndio naomjua mfanyakazi wangu.
Usinichekeshe. Na mume wako akigundua, wewe utaenda wapi?
Sasa kwenda wapi niachie mimi.
Hello, hello darling, mi huku sipo shwari na ugusa.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua nikiwa na wewe na enjoy sana. Na pia sitamani niwe mbali na wewe.
Uko sahihi, lakini tambua kwamba hivi vitu vina mwisho wake. Sawa? Mimi nimekuja tu hapa nimeletwa. Sawa, na itafika time pia nitaondoka. Sawa. Sasa sijui itakuwaje upande wako kama mimi nikiondoka.
Hilo kuhusu kuondoka usiseme
Sawa, ila ndo ukweli upo hivyo hivyo.
sana, kuhusu masuala mzee achana naye, sawa? Sawa.
Sawa, na mimi nitaendelea kujitahidi sana ili ufurahi.
Mbona mnashtuka? Endeleeni. Matukio yote ninayafahamu, na kiukweli kwamba mambo yote ambayo yanaendelea humu ndani nayafahamu. Kwa hiyo sina kigeni ambacho nimekiona hapa. Kwa hiyo nyie endeleeni tu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Kama tulivyozungumza tokea awali, vipimo vya awali nilivyokupima na kukwambia kwamba una muda mdogo sana wa kuishi katika dunia hii. Sasa basi, nimekufanyia vipimo hapa, nimekuja kugundua kwamba tatizo lako lile lipo kwenye hatua za mwisho kabisa.
Dokta, uweze kujitahidi nikakupa kiasi chochote cha pesa ili mradi uweze kurudisha afya yangu. Nateseka.
Najua maumivu unayopitia sasa. Ni hali ngumu sana ambayo siwezi kuielezea, lakini sasa pia mimi ni daktari. Nipo kwa ajili ya kutibia. Lakini sasa sitaki nitumie udokta wangu vibaya, kwa sababu mimi na mzee wako, babangu mimi namaanisha kwamba alikuwa katika familia yenu na atibia nyie. Lakini sasa kuna hatua ambayo inafikia ya ugonjwa. Kitu kikubwa unakuwa unaishi kwa matumaini tu. Usilie mzee wangu. Kitu kikubwa nachoweza kukushauri kwa sasa, inabidi upunguze mawazo, utumie nafasi yako vizuri kwa kufanya ibada labda. Pole pole.
Zuu! Zuu! Zuu!
Abebe.
Hii chai leo kapika nani?
Nimepika mimi.
Una uhakika?
Ndiyo, nimepika mimi. Kwani vipi baba?
Maana ni tamu sana.
Baba, hiyo ni tea masala.
Tea masala?
Ni tea masala ya Kazinduki Food Product.
Wanapatikana wapi hao?
Anapatikana Kibamba Chama mkabala na kituo cha polisi.
Ni sisi Kazinduki Food Product. Jipatie bidhaa bora ya viungo vya chakula kutoka kwetu kwa bei rahisi na nafuu kabisa. Dazen kwa 240,000 tu, nusu dazen kwa 22,000 tu, carton kwa 12,000 tu. Pia tunafanya delivery mikoani mote mwa Tanzania.